Sasa nataka tuzungumzie mjini.
Yeah.
Mara nyingi mtu anapo tuseme akifika Dar, lakini bahati mbaya wewe ni mtu wa Dar. Unapofika mjini kwa mara ya kwanza kuna vitu vingi sana. Yeah, especially kwa msichana pengine mzuri kama hivyo wewe umeshiriki mpaka Miss, umeshiriki mpaka Miss Tanzania. Baada ya hapo kunakuwa kuna kama ma vultures, kama watu ambao they want kila kipande cha kwako wewe, ili pengine aonekane kama yuko na wewe, pengine just anataka kukutumia tu na mambo kama hayo. Ulipitia vitu gani mpaka ukaona kwamba unajua nini, I'm good, you know, huyu mtoto nimeshampata, namshukuru Mwenyezi Mungu, acha nitulie sasa. Kama hivyo ambavyo unasema ulikuwa unatoka haurudi mpaka siku ya pili yake na hauna shida yoyote because ilikuwa ni wewe tu. Vitu vingapi ambavyo umeshavipitia ambavyo hausingependa Kuki akutane navyo katika maisha yake kama msichana?
Vingi. Vingi. Maisha ambayo mimi niliishi yale ya mwanzo yote, kiukweli nisingependa mwanangu apite humo. Kwa sababu kwanza nilikuwa nikiishi maisha ya ujanja ujanja tu. Yaani sikuwa, kama nilivyokuambia, mimi sijasoma. Sasa ukiona mtu hajasoma lakini yuko Dar, hana baba, hana mama, hana family ile ambayo inamtake care, lakini niliweza kuchange mpaka maisha yangu kufika huku yalivyo. Kwa hiyo ni ujanja tu, haijalishi ni ujanja wa aina gani. Either umefanya labda umefanya kadili fulani ukapata laki, laki mbili, lakini ni ujanja. Tofauti na yule mtu ambaye anatoka anaenda ofisini akafanya kazi yake akalipwa. So nisingependa Kuki apite kwenye hii janja janja hii. Ningependa awe straight. Yeah.
Uliamua kutosoma au situations za kwenye maisha zilikufanya shule iwe ngumu?
Nisisome.
Yeah.
Nadhani akili zangu tu. Yaani mimi na shule tulikuwa tofauti kabisa.
Mimi na wewe ndo maana wewe ni tunafahamiana.
Hata wewe, mambo ya shule yalikuwa kila nikijitahidi wenzangu wakiamka, hawa wanasoma nini hawa? Lakini nikishika hivi sielewi. Yaani sielewi, sielewi jamani. Mpaka yani sielewi, na ni kitu ambacho mpaka leo sielewagi ni kwa nini. Sijawahi tu kupenda.
Kwa sababu script zako unasoma vizuri na zinakaa kichwani.
Na nazishika vizuri, yes.
Yeah.
Sijui umenielewa. Sasa sijui kule nini ilikuwa shida. Yaani ilikuwa likija swala la shule mimi ilikuwa ni vitu ambavyo. Kwa hiyo nikajikuta tu hivyo sijasoma vizuri.
Kwa hiyo experience yako unadhani tunatakiwa tuanze mapema? Because shuleni kuna mitaala, au sio? Unasoma darasa la kwanza, unasoma vitu hivi mpaka la saba, kuna mtihani darasa 4, la saba, and then form 2, form 4, form 6 hivyo. Unadhani pengine kuna watu ambao, watoto ambao wanapoteza muda kwa kufanya hivyo vitu vyote, labda tungewaangalia, wewe kinanda, haya nenda kwenye shule ya kinanda.
Hapana, kwa sababu kwa experience yangu naamini kwamba hata ukiwa mpiga kinanda, lakini huku mbele tunakoenda bila elimu ni bure.
Elimu ya kinanda she.
Utapata elimu yake ya kinanda. Hapana, sasa kinachotokea kile kinanda utapiga, lakini huku tunakwenda hadi itafika time madereva daladala, makondakta wote ni English tupu, mle hatuelewani. Kwa hiyo vitu vitakuwa kama huja experience sasa hivi, hata nikiwatoa tu watoto mimi nakuaga naangalia. Unakutana na watoto ambao jamani, ukifanya mchezo pale hauelewi nini wanachoongea. Kwa sababu yani ni watoto ambao yani vitoto vimeshakuwa viko mpaka unaweza kuhisi hauko Tanzania.
Vimechangamke.
Yes. Kwa hiyo bila shule huko mbele kutakuwa kugumu. Tofauti na sisi ambao hivyo unaona Salama ulikuwa upendi, lakini Mungu akasema wewe utawaoji watu kaa hapo upumzike. Kwa hiyo kiukweli wasome tu, kwa sababu huko mbele hakuna, bila kusoma ni ngumu.
Yeah. Okay. Miss Tanzania, auntie. Ulishiriki, bahati mbaya haukushinda, lakini ndo ilikuwa njia ya vitu vingi. Hapo ulituambia vitu vingi sana vilifunguka kuanzia hapo. Nadhani pia itakuwa masuala ya sinema, si ndio?
Yeah.
Niambie kuhusu hiyo safari yako, kwa sababu si tunakufahamu wewe kama movie star, you know, hayo mambo ya Miss Tanzania tumeshayasahau.
Baada ya kushiriki tu alikuja mtu anaitwa Mtitu. Aliponiona, na kwa sababu nilikuwa tayari na experience ya ile Miss, akanambia nataka kufanya movie yangu inaitwa Miss Bongo. Miss Bongo ni filamu ambayo itamshirikisha msichana mrembo ambaye yeye ndo atakuwa Miss Bongo.
Akanielezea historia yake, nikamwambia okay, lakini mimi siwezi kuigiza. Akaniambia nitakufundisha, hata watu wengi tu ambao wamefika huko wamefundishwa. Nikamwambia okay, kwa sababu nilikuwa tayari na mimi nimeshaingia kwenye umisi, unajua umeshaanza vile kupigiwa makofi, unajiona okay. Nikamwambia sawa basi tutafanya. Sawa. Nikafanya movie yake. Bahati nzuri ile movie ilifanya vizuri sana sana. Ni movie ambayo ilikuwa the best kwa kipindi hicho. Ilikuwa the best kiasi kwamba ndo nikaanza kutafutwa sasa na madili wengine kama kina Kanumba, kina Ray, kina Mtitu, Game, First Quality. Kwa hiyo wote wakaanza, walivyoanza hapo basi nilivyoanza kushoot movies zikawa zikitoka zikitoka mpaka kujikuta huku niliko. Lakini kikubwa zaidi niseme Mtitu ndo aliyenitambulisha na kufanya safari yangu ianze.
Okay. Industry ambayo unaifanyia kazi kwa kipindi kama cha miaka 10 au zaidi sasa hivi haiko sehemu salama. Lakini lately mambo kama yameanza kufunguka hivi, watu wanapata pesa, watu wanapata opportunities na mambo kama hayo. Unadhani kitu gani kilienda wrong huko nyuma? Najua tunasemaga Kanumba alikufaga na industry yake.
Ndio si yake.
Yeah, but kwako wewe.
Si kweli. Kwangu mimi bwana, naona kwanza wakati, kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu mimi nakumbuka tulishawahi kuwa juu more than our Bongo Flava. Even Bongo Flava wenyewe walikuwa wanatutegemea sisi kufika, yani kufika kwa wananchi. Mtu anakuomba kabisa, naomba tufanye drama. Tena sio bure, anakulipa, mnaelewana kabisa ili umfikishe pale ambapo yeye anataka. Lakini ilifika time ikaonekana kwamba sisi si lolote. Kumbuka katika hiyo hali ya kuwasaidia wao ndio kulipotufanya sisi kushuka. Kwa sababu mwisho wa siku hata hizo drama unazozifanya ukija kuangalia upande wa pili zilikuwa zinatushusha sisi bila kujua. Sababu si utasema leo nionekane nimetoka na mtu fulani, si ushalipwa, utaonekana. So unaendelea kukua, lakini unakuwa kwa ujinga. Huyu sijuzi tu tulimuona kitandani kajifunika shuka sijui na fulani, sijui alikuwa sijui na nani. Kwa hiyo zile hali ikafika, naona Watanzania wakaona hawa wapuuzi hao. Kwa hiyo ikatusababishia kidogo kushuka, ila naamini tunajua wapi tulipokosea na tunarudi upya. Kwa hiyo Watanzania wasichoke tu, watusubiri na tunarudi vizuri.
Okay. Okay. Karibu chakula auntie.
Hii kipindi ni balaa. Nakula pia.
Hatari. Huo ubwabwa wake unaitwaje hiyo?
Kweli.
Hii inaitwa firigisi kuku mweu zigo la AY.
Jamani.
Vyote vitatu vimo humo ndani.
Firigisi?
Kuku mwehu na zigo la AY.
Zigo la AY.
Wamekuchanganyia ndugu yangu.
Hadi zigo.
Ehe. Mimi nadhani nakula maji ya kunawa ambayo yana ndimu.
Na kibeseni hicho.
Woi. Na hiki?
Sasa unakula bushoke kuku mweu.
Okay.
Asante Liz.
Thank you.
Hapo hapo kwenye hizo drama anti ambazo zilisababisha kwa kiasi fulani watu waone kwamba you guys bwana hamko serious. Lakini ukienda kwenye majumba, dada nyumbani ukimkuta anaangalia, you know, wanapenda yani. Kwa hiyo sidhani kama ni safari ndefu kwenu nyinyi. Nadhani kitu kidogo tu kimoja kikifanyika watu yeah.
Kinaweza kurudisha. Na kama sasa hivi unajua sio inaweza kurudisha, inaweza ikaimarisha. Kwa sababu kurudi tumerudi haswa kwenye tamthilia.
Imarisha, yes.
Kiukweli series zinafanya vizuri sana sana sana. Yaani zimerudi kiasi kwamba huko mitaani ukipita Lamata nadhani unaona kazi anazozifanya ni kazi nzuri kubwa. Najivunia mimi binafsi, najivunia yeye kwa kuirudisha hii industry. Kwa hiyo pale kulipoanza naamini imebaki tu kumalizia, lakini mpaka sasa hivi tunarudi vizuri.
Mna mikakati. Huwaga mna chama chenu, mnakutana, mnazungumza.
Si tuna groups. Tumekuwa katika industry lakini tumekuwa kwa groups sana. Unaweza ukitaja Ray basi utakuta umemtaja Ray, umemtaja Johari Chagula, umemtaja sijui labda Woya. Ukija huku labda ukimtaja John Lister utamtaja Aunty, utamtaja sijui nani. Ukienda ukimtaja labda Martin utamtaja Wema Sepetu. Kwa hiyo unakuta kila mtu yuko na groups yake. Lakini this time kuna group ambayo tumeungana kuweza kufanya hichi kitu kurudi upya.
Yeah, na think watu wamekuwa saizi, kwa hiyo mapepe mapepe kidogo.
Inakuwa kidogo sio sana, kwa sababu ni kitu ambacho mwanzo ulikuwa ukifanya kitu kama hichi, kwanza hakuna wa kumwamsha mwenzie, hakuna wa kumwambia leo tukashuti, leo hapa hivi. Lakini sasa hivi kila mtu ikifika tu kama tuna kikao au tuna nini, basi kila mtu yani hakuna mtu ambaye anataka yeye ndo aamshwe. Kila mtu atakuwa yuko active. Nadhani ni kukua pia. Yeah.
Zinalipa hizi anti?
Series
Yani kazi zenu ambazo mnafanya.
hazijai kuacha kulipa. Haswa kwa sisi ambao kidogo Mungu amesaidia tumeshatoka, unakuta inakulipa kiukweli. Ni jambo la kushukuru, kwa sababu ukisema hailipi basi hata maisha yetu huku mtaani angekuwa ni magumu zaidi. Lakini kama una uwezo wa kuingia kwenye series ukalipwa milioni 20, milioni 30, si inalipa hiyo? Labda kwa mtu mwingine, lakini kwa upande wangu mimi inalipa. Yeah.
Na ni kitu ambacho ungependa uendelee kukifanya ama mziki pia uliniambia unapenda, ushajaribu?
Sana. Siwezi sasa. Siwezi, nijaribu.
Tafuta featuring na Kusah hapo. Saizi uko juu ujue.
Hataki hata kunisikia. Hata kunisikia anaona aibu. Kwani uliimba? Naambia katika harakati.
Kwa hiyo kuna nyimbo kabisa.
Hujui nyimbo yangu? Lazima hapo kutakuwa mtu anajua nyimbo yangu.
Hamna mtu anayejua nyimbo yake ndani.
Hamjui, ameniangusha
Hawajui. Itakuwa mbaya sana.
sana.
Ulifanyia wapi?
Producer. Producer alikuwa sijui anaitwa
Da, huyo sio mtu mzuri anti.
kabisa sana. Nilifanya na mtu anaitwa Januari.
So Makamba lakini.
Soma kama alikuwa anaitwa Januari 7, Januari 7 sijui Januari ya.
Ah, okay. Mwaka gani?
Ilikuwa sijamzaa Kuki kama 2013 hivi. Kabla sijamzaa Kuki. Ndo katika zile harakati za kurudi asubuhi. Usiku wajikuta mpaka umerekodi nyimbo. Asubuhi kukikucha, hey, niliimba. So unaangalia unasema, haya katika harakati labda itaenda. Na Watanzania si unawajua, wakiamua lao. Unaweza ukawa hujui kuimba, wenyewe wakaamua tu anajua. Kwa sababu nijaribu nao.
Lakini wakasema.
Lakini hawakukubali.
Kuna mtu aliniambia binadamu yote anayezaliwa anajua kuimba na kuchora.
Anajua kuimba. Kweli.
Yeah, lakini ni vitu ambavyo inabidi sasa
Utengenezwe. Ila naamini pia kuna hiyo kutengenezwa, alafu kuna yule mtu ambaye amezaliwa tu na kipaji. So yule aliyezaliwa na kipaji utajua tu huyu alikuwa na kipaji. Yeah.
Okay. Wakati mnatengeneza story ili mtu wa Bongo Flava aweze kutoka na wimbo wake, kilikuwa ni kipindi cha nyuma. Ila sasa hivi watu pia wanatengeneza story anti, na inavyoonekana ni kama Watanzania washachoka hivi. Unadhani muda umefika wa watu kutafuta plan nyingine ya kutoka na kuachana na hizi issue za sijui kuna nini nini, tunataka kufanya nini sijui.
Drama. Yeah. Nadhani ilikuwa ni kipindi ambacho Watanzania hawajaamka, au sisi wenyewe tuliamini kupitia hivyo tunaweza kuwaconvince Watanzania kutuangalia zaidi. Lakini imefika time hata wao hawataki kuona huo upuuzi tena. Kwa hiyo unajikuta hata ukifanya sasa hivi mtu ana drama. Drama. Kwa hiyo ni muda wa kufanya kazi, mtu aone kazi na sio drama. Yeah.
Social media unaitumiaje wewe?
Kibiashara zaidi.
Una account fake anti?
Hapana. Na sijawahi, I swear to God, watoto wangu wote wawili ni wakose. Sijawahi.
Lakini unawajua watu ambao
Wana account fake? Wengi. Hata marafiki zangu wengi wana account fake. Yaani mimi niko radhi nimwambie mtu, we niangalizie mtu fulani, umemfollow, angalia, lakini sio mimi kufungua kwanza kuangalia. Kwanza mimi hujua sio mtundu sana kwenye mambo ya sim. Kwa hiyo nikifanya mchezo utakuta nimecomment na account fake bure. Kwa hiyo najikuta kuepuka yote, siwezi. Kwa hiyo sijai kuwa na account fake.
Kitu gani kibaya mtu ameshawahi kukwambia ambacho kilikuwa hakina ukweli wowote ndani yake?
Vingi.
Mfano?
Even hapa katikati mimi nilikuwa niko hivi na Baba Nono. Baba Nono hapa katikati alikuwa sijui kuna jini limuingia, kila akiondoka na magari anadumbukia mtaroni. Kila akitembea huko ni ajali tu, ajali, ajali. Kwa Kwa hiyo katika ajali zake zote zile kuna watu wakanifuata akaniambia, huyo msichana naye ana nuksi.
Woi.
Akasema Mungu wangu, ana nuksi sana hii mimba tena saizi itakuwaje? Na ukiangalia kweli mtu akitoka tu ameingia mtaroni, mara amepata ajali light off, mara hivi. So ni kitu kibaya, sikuwa nakipenda lakini nilikuwa nikiambiwa, kwa hiyo nakisikia hivyo. Yeah.
Ulikutana naye vipi baba Nono?
Instagram.
Woi, waga una DM?
Sija DM bwana. Mimi nimekwambia mimi nilikuwa shabiki wa Baba Nono muda mrefu. Napenda nyimbo zake. Na sikuwahi kuwaza hata kufika huku tulikofika kiukweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikisikia nyimbo zake nasikiliza kama nyimbo za watu wengine. Nilikuwa na nyimbo naipenda, tena sikuwa naipenda mimi, nilikuwa naipenda mimi na Kuki pia. Kwa hiyo tulikuwa sometimes naimba hivyo. Kuna siku niliimba akaona ile clip yangu ndo akanifuata DM. Yeah. Tukaanzia hapo.
Alivyokufuata alisemaje?
Yule itakuwa na yeye tu alikuwa mtoto fulani hivi anatafuta chaka. Kwa hiyo aliniambia thank you sister.
Sister.
Mamkubwa. Thank you sister kwa kusupport sijui nini. Nikamwambia fresh. Basi hivyo. Hivyo naye akaanza hivyo kurusha nani, afu nilikuwa niko kwenye mahusiano haya ambayo hayakuwa yako strong. Yalikuwa yana shake shake. Kwa hiyo tukawa tuna chati, tumetumia muda mwingi sana kuchati. Kwa hiyo tukawa tuna chati, tukahama lakini dia.
Ulikuwa una cheat lakini eh?
Wakati
Uko na huyo mtu mwingine huku unaongea na Kusah, si ndio?
yes, yeah. Wakati naongea na Kusah nilikuwa na cheat kwa sababu nilikuwa nimesharudi kwenye mahusiano, lakini mahusiano bado yalikuwa hayako sawa. So nikawa naona bora kuchati chati huko. Kwa hiyo nikawa na chati, mwisho ikatokea nikawa na cheat.
Unajivunia?
Kuchiti?
Yes, yes situation.
Yao. Ilotokea. Kawaida. Nataka nidanganye tena hapo.
Hapana.
Naka kawaida mwenzangu. Kwa sababu hata wakati wewe unaona ujivunii, mwenzako ajivunia. Kwa hiyo utajikuta vitu vinakuwa tofauti. Kiukweli sijuti. Yeah. Sijawahi kujutia.
Okay. Ulisoma hapa hapa Dar es Salaam wewe?
Yes. La kwanza paka la tano nilisoma shule ya msingi Bunge. La sita na la saba nikamalizia shule ya msingi Kisarawe. Baada ya mambo mjini kuwa yamebadilika kidogo, kwa sababu baba kama hivyo ninavyokuambia alikuwa mcheza mpira, lakini baadaye maisha yakawa ovyo, kwa hiyo ikabidi turudi kijijini ambapo ni Kisarawe. Kwa hiyo nikamalizia la sita na la saba. Nilipomaliza nikaja Makongo ambapo nilisoma form 1 mpaka form 4. Yeah.
Hapa katikati kumekuwa kuna tuseme baraka ya watu wenye majina kupewa position tofauti tofauti kwenye serikali. Wengine ni wakuu wa wilaya, wengine wakuu wa mikoa, wengine wamejidumbukiza wameenda kugombea mpaka na ubunge na wamepata.
Yeah, sure.
Wewe ushawahi kufikiria kitu kama hiko?
Naogopa. Yale mambo ndo siyawezi kabisa, kwa sababu naonaga kama wana mambo mengi, yani anatumia mambo ya shule shule. Nishakwambia mambo ya shule tofauti.
Siyataki.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sijawahi kuviwaza, sijawahi kuvitamani, sijawahi, pia sipendi kuwa katika, napenda uhuru. Alafu naamini ukishakuwa kiongozi kuna uhuru fulani unakuwa hauko nao. Sio uhuru kwamba ndio uwe sijui mambo, hapana. Lakini ile tu kuwa free, yani mimi kwangu naishi kwa amani zaidi. Kwa hiyo hata mtu akiwa kama hivyo rais, nahisi kama kuna kitu anakikosa ufree fulani hivi. So sijai kupenda kabisa kuwa kiongozi. Yeah.
Lakini ushawahi kushiriki kwenye campaign za kufanya hivi?
Yeah, sana.
Ulikuwa unalazimishwa? Na unadhani ni kitu kizuri kwa mmoja ambaye anapendwa na watu wa itikadi tofauti tofauti kujikita kwenye kitu fulani ambacho pengine shabiki yake hayuko radhi nacho?
Mimi kwangu naona ni sawa, kwa sababu mimi kama binadamu inafika time lazima nipende kile ninachokipenda. Shabiki atasubiri na yeye atapenda cha kwake. Tukimaliza huku kwenye labda siasa au campaign, mimi nitarudi nitamletea movie shabiki, tutaendelea kuwa mtu na shabiki yake. So kuna time nadhani tunatakiwa kuwa na hiyo distance kwamba hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo sijawahi kulazimishwa.
Nafanyaga campaign kutoka moyoni mwangu. Yeah.
Waga mnalipwa zile aunty?
Hapana. Kama sisi huwaga tunajitolea kama chama, kama Bongo Movie, kama wasanii ambao tunataka nchi yetu ifike sehemu fulani, tukiamini kwamba yule tunayemchagua ataenda kufanya maendeleo mazuri. Kwa hiyo huwa hatulipwi. Kuna ile tu utapewa maradhi, chakula na nini, lakini sio kusema kwamba unalipwa hii hela ya kulipwa. Hapana, huwa tunafanya kwa mapenzi yetu.
Okay, so mlikuwa mnamsupport mama kipindi kile, si ndio?
Yes.
Amekuwa rais. Mlikuwaga mna maongezi ya moja kwa ya 101 ye na wewe ishai kutokea wakati mko kwenye campaign?
One on one no, lakini vile group tumekuwa tukiongea naye mara nyingi kwa sababu mama kwanza ni mtu wa kusikiliza, unajua ni mtu ambaye anapenda kusikia, anapenda kujua kwamba mnataka nini, mnawaza nini, niwafanyie nini. So tumekuwa tukimpelekea mawazo yetu tukiwa kama group na amekuwa akitusikiliza na vingine alikuwa akivifanyia kazi. Yeah.
Ulivyosikia kwamba yeye ni rais ulijisikiaje?
I was very very happy kiukweli. Kwanza hatujawahi kuongozwa na mwanamke, kwa hiyo ni kitu ambacho sikuwahi kukitegemea. Kwa hiyo nilifurahi nchi yangu kwanza hivyo, alafu niliamini mwanamke ni mtu ambaye ana huruma sana. So lolote ambalo likitokea au likiwepo, mkaenda mkamface, basi ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwasikiliza kwa haraka. So nilifurahi sana kiukweli.
Okay. Aunty, mimi nikushukuru sana. Au sio, kwa kuja.
Yes.
Pole kama nitakuwa nimekufanya ujisikie uncomfortable kidogo.
Thank you so much. No, I'm very, very okay.
You're very, very okay. That's really good. Tumekuwa tukisubiria hii siku kwa muda kama nilivyokuambia, tulikuwa tunapishana tu.
Yes.
Lakini nimefurahi kwamba ushemeji na uwifi umeweza kusababisha kuweka kwenye meza.
Kabisa.
We ni hodari, au sio?
Thank you.
We are proud of you. Binafsi napenda jinsi ambavyo umekua, jinsi ambavyo umejichagulia vitu vyako, na nitaiba kitu kwenye maisha kwamba raha inabidi ujipe mwenyewe kwanza kuliko kumplease mtu mwingine.
Thank you so much. Thank you. So much. Yes.
Even though nilikuwa nafanya, lakini nadhani umenifanya boti yangu izidi kwenda.
Kuenda kwamba niko sahihi. Yes.
Yes, yeah.
Sure. Kabisa.
So kila la heri.
Thank you so much.
All right. Basi sisi tukushukuru wewe kwa kuangalia na kwa kutusikiliza. Kwa lolote unaweza kutuandikia. Kama kuna mtu mwingine ungependaje kwenye meza hii tuambie. Jina letu kwenye social media ni YahStoneTown. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, sisi tunakushukuru sana and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.